Rais wetu, hawa watu ya Embakasi wameumia siku mingi, na tuna hakika vile sisi tunakujua, tunakuelewa, wewe ndio utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye atatatua maneno ya Embakasi ranching once and for all. Na rais, hawa wananchi wa hapa ni watu wako na bidii, ile tu wanataka ni wapewe haki yao, aweke nyumbani, atumie kukopa pesa, wafanye biashara. Hawa wananchi, rais wetu, hawana nafasi ya kuvaa sufuria kwa kichwa na kufanya maneno ya ujinga. Kwa hivyo, kwa sababu rais wetu anafikiria hii watu wa chini, yeye hakai pale Ikulu kukaa na bamwenyenye na watu wakubwa, na ndio anakuja mwenyewe mashinani. Na rais, tunataka kukupongeza. We want to encourage you to continue going round the country working for the ordinary Kenyans. Na rais, tunataka tuseme tukiwa hapa Embakasi, wale wajamaa walikuwa wanakupangia njama vile ambaye hutakuwa rais wa Kenya, wakasema ati wako na system, wako na deep state, wako na polisi, wako na kila kitu, ati watakuzuia. Naye Mwenyezi Mungu hakuli ugali, wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ni mzuri tueleze Wakenya kwa sababu ni muhimu. Wale wale tu walikuwa wamepanga vile watamsimamisha huyu rais wetu asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio wenye kupanga na kutoa pesa ya hii maandamano inaendelea ya kuchafua Jamhuri ya Kenya. Na sisi tungetaka tuwaambie, kama mlijaribu kumzuia rais mkiwa na mamlaka, mkiwa na pesa, mkiwa na polisi, mkiwa na machifu, Mungu akakataa. Saa hii muko msituni, mtamsumbua huyu rais na njia gani? Kwa hivyo rais, we want to encourage you to stay focused to serve the people of Kenya, na ningetaka kusema ya kwamba huyu rais wetu na serikali yake hawezi kubalia watu kuchafua amani na kuharibu mali ya Wakenya.